Mitatu ya muunganiko consistently, nakwambia kombe la Afrika tunaleta. Ni maeneo madogo madogo tu ambayo we need to reshape.
Ndani ya miaka 3 kumbuka kuna wachezaji wanatoka wanaingia.
Nakwambia ni maeneo madogo madogo tu we need to reshape. Unazuri, we need to reshape. Maeneo madogo madogo tu ya kama vile unasakafia. Baada ya hapo nakwambia timu yetu itakuwa bora sana barani Afrika kwa sasa. Mimi nakwambia Simba hii inaogopeka Afrika. Simba amequalify kuna robo finali. Hata Mwarabu Ahli jana alikuwa anatizama mechi ya Simba. Watu wametweet, hujaona? Sasa we know kwamba Simba lazima qualify. Ni timu kubwa. Watu hii timu wanaijua.
Mwarabu unaambiwa wanamuogopa
Nakwambia Simba hata angekuwa unga unga kiasi gani, lakini akipangwa na Mwarabu, Mwarabu wa mawazo, stress
Mwarabu bado. Na hiyo imedhihirisha kwa satisfaction.
kabisa. Sio tumekula six function pale, mpira mkubwa tumepiga. Ile moment ambayo tumetengeneza pale, goli ambalo amefunga Jean Charles Ahoua kwenye mechi ya 3 expansion, ile moment inaitwa cycle of will kwenye medicine. Cycle of will.
Cycle of win.
Cycle of will. Yes. Kwenye anatomy and physiology. Na ukija kuangalia anatomy ya brain, kuna kitu cha cycle of will. Ndio sehemu pekee ambako mfumo wa damu unapita kwenda kulisha ubongo. Yaani wewe uko hivyo kwa sababu hiyo cycle of will iko active. Ndio ile moment ya ile goli kwamba lazima ili wewe uendelee kuishi, ile moment lazima itokee, cycle of will.
Kazi kubwa imefanywa na Ateba.
Yes, yani imekwenda imepelekwa assist nzuri, assist tamu sana, imefika kifuani kwa Jean Charles Ahoua, hakutaka kulemba, akascore goli ambalo of course ni goli la dhahabu ambako FIFA walilifutaga goli la dhahabu. Wakati sisi tunakuaga miaka ya nyuma kulikuwa kuna golden goal. Yes, wewe uko hujazaliwa Cosma.
Na kweli miaka 2000 au
Nakumbuka Korea kuna World Cup ilifanyikaga Korea Kaskazini kama nakumbuka mwaka 2002. Nakumbuka Korea hiyo Golden Cup. Hiyo World Cup. Oh, hujaiona, mimi nimeona.
2002 rafiki yangu mimi na mwaka.
Hujazaliwa Cosma. Na kuna hiyo World Cup mwaka 94 imefanyika hiyo.
Sijui kuna Simba na
Kuna goli lilifungwaga na Zinedine Zidane, Zizou.
huyo ndio tunamsikia.
Yes, wakati Brazil inacheza na Ufaransa, ikaitwa golden goal. Yaani ni goli la dhahabu ambalo linaikomboa timu kuna wakati mgumu, inaitwa golden goal. Au kuna Euro ilichezaga, ilikuwa Ufaransa pamoja na Uingereza. Ilikuwa Euro mwaka 2006. Ufaransa walishinda bao 2 ambazo zilifungwa na Zidane. Zidane alipiga faulo akafunga na penalti moja. Hizi ndio golden goals, yani magoli ambayo unexpected kwa dakika za nyongeza.
Bwana sawa. Mimi nikurudishe tena kwenye mchezo wa jana. Jana baada ya kuingia Chasambi ndo naona mpira kidogo ukachangamka. Yaani ni kama alienda kuongeza kitu hivi na kupata goli.
Mwalimu Fadlu Davids ni mwalimu ni master of tactics. Unaelewa? Kilichokosekana jana ni mtu wa kukimbia sana. Mtu ambaye ndio hicho kwa kwambia anaweza kukimbia na kuifungua defense. Ukiangalia nature ya Chasambi kwa umri ambao anao, age, fitness ambayo anayo na speed ambayo anayo, jana yeye ndio ilikuwa game yake ya kuimaliza. Unaelewa? Kukimbia sana kwenye line, running with the ball, dribbling with speed, with anticipation, uwezo wa kumiliki mpira mguuni, uwezo wa kutengeneza nafasi. Na kama unakumbuka kuna chance moja alitengeneza ikawa offside. Sio, unaelewa vizuri? Kama sije kwa offside ile tukaona hesabu. Kwa hiyo mwalimu aliangalia what we lack, tumekosa nini kwenye hii moment? Tumekosa mtu wa design hiyo. Na ndio maana akamtoa Elie Mpanzu, kamzika Ladack Chasambi ambaye anaweza kukimbia sana kwa energy kubwa, kumiliki mpira akiwa ana dribble. Unaelewa? Na umeona hatari ambazo alizitengeneza jana. Na kama zingeongezeka dakika 5 akiwemo yule bwana mdogo mtoto wa maajabu Ladack Chasambi. Mimi namuita Ladack Young King Pele Chasambi.
Ladack Young King Pele.
Yes, Chasambi angeendelea kuwepo, dakika 5 zingeongezwa, wale jamaa walikuwa wanakufa bao 2-1 siku ya jana. Yes, na unaona kweli kuingia kwa Ladack Chasambi kuna kitu kimeongezeka na ametuofa vitu vingi, na umeona timu kama mpira hautulii kwenye zone ya mpinzani wako, maana yake una hatari ya wewe kushambuliwa kila wakati. Ladack Chasambi ameingia kuifanya zoni ya Bravo ya uzuiaji Kukosa utulivu. Manake ni aina mojawapo ya wewe kujidefense. Ni aina mojawapo ya kumnyong'onyesha adui yako asikushambulie, kwa sababu kwake yeye anashambuliwa. Ndio maana Chasambi akapaje akaingia. Kwa kuna maelekezo mwalimu Fadlu alimwambia, bwana unaona pale nataka uende ufanye 1 2 3 4, na kweli ameingia akafanya excellent.
Okay, sawa. Sasa tunaiona Simba wapi baada ya kuqualify robo finali?
Simba hii mama ni finali ya CAF Confederation Cup. Na mimi nimesema kabla hata msimu hujaanza Cosma. Nimemwambia bwana mimi Simba hii naiona finali. Na ukiona Simba tumefika finali mwaka huu, kombe la Afrika tabaki Tanzania. Haya maneno hifadhi.
Kombe la Afrika kwa maana ya klabu shirikisho.
Ya shirikisho. Itabaki Tanzania. Na waka Mungu, na kwa pia. Yaani ukiona Simba amecheza finali msimu huu, ile kombe unaona wewe la CAF litabaki Tanzania. Amini usiamini.
Mtu wa kwanza Simba anabaki na kombe.
Nakwambia, yaani ukiona pa finali. Jamani waandishi wa habari jihesabuni kuingia kwenye record. Kwa sema kuna raha bwana, mimi nilikuwa yani kuna raha kumwambia mtoto wako miaka 10 inayokuja au miaka 5 inayokuja, bwana mimi nilikuwa ni sehemu ya jopo la waandishi ambao tuli officiate au tuliripoti taarifa wakati Simba inachukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Unajua kusimulia kitu ambacho ulikuwepo na ulichosimuliwa kuna utofauti.
Is a record. Ni is a record. Kwa wewe umekuwepo, umeona, umeinterview wachezaji wale wa finali, wachezaji wetu na wale wapinzani, ile atmosphere ya uwanja umeiona, moment umeona, kombe umeona, picha mtapiga nalo. Si unaona vizuri? Kwa hiyo kuna bakia moment Dr. Mohamed Hamisi napiga picha, shabiki Dr. Mohamed Hamisi msemaji wa Simba VIP, shabiki mwenye mvuto, shabiki mkubwa wa Simba, nimepiga kombe, picha na kombe. Tutapiga. Klabu itatupa, ni kombe letu. Tutapiga nalo picha. Una post kwenye Instagram yako, ni IG. Mtoto wangu mimi ambaye sasa ni wadogo miaka 10 na ijayo, kionesha bana nilikuwepo wakati Simba inachukua kombe la CAF. Inatengeneza msimuko wa aina yake. Kwa hiyo mwaka huu ukiona Simba imefika fainali ya kombe la shirikisho, na kuwapia Mwenyezi Mungu shahidi, Mwenyezi Mungu atakuwa upande wetu siku hiyo, kwa sababu miongoni mwa nchi ambazo Mwenyezi Mungu amezibariki ni Tanzania. Kwa ukiona fainali tumefika, baraka na neema za Mungu zitakuwa chini yetu, zitakuwa juu yetu, na hatimaye tutaweza kuandika rekodi ya kuchukua kombe la Afrika kwa mara ya kwanza kwa klabu ya toka Tanzania, na sisi tutakuwa tumeiheshimisha nchi na taifa letu Tanzania kwa ujumla.
Na upande wa pili je? Unamtakia kila la heri kwenye kufuzu robo finali?
Kwanza jana kwanza washukuru mazungumzo yalifanyika kabla ya mchezo.
Mchezo mmoja mazungumzo gani?
Kwani hujui?
Mimi sijui.
Mimi mzee wa za Cuba bana. Kuna vikao vilifanyika nje ya mpira, vikao 6.
Vinahusu nini?
Si vya kupoza.
Mashambulizi. Mbona sijawahi kuona shambuliwa?
Wewe Ibenge atake matokeo alama 3 muhimu acheze vile. Unamjua Ibenge wewe. Yaani Ibenge apate matokeo, wewe atake nataka matokeo alama 3 acheze vile. Sio kwa Mkapa alivyomgeuza kama chapati za mama ntilie kwenye kikango pale Manzese. Kamtia 3, kamtia 2. Hivi Ibenge atake matokeo acheze vile? Unacheza hivi.
Kwa sababu Ibenge ashafuzu.
Aisha aishafuzu tayari Ibenge, yani Ibenge hata fanyaje? Hata afungwe mechi zote zibakia. Yeye aishafuzu.
Lakini si umeangalia game jana ilikuwa ina utafu wake.
Nakwambiaje? Rais wao na Ibenge walikaa kikao. Mimi ndio mzee za Cuba sinizipata. Niko likizo nimezipata. Kikaika kikao cha kulainisha mafuta.
Akalainisha kwamba tutawagonga moja tu.
Tu, moja tu na tuongeze. Ili tusiwadhalilishe sana. Yaani walikubaliana kwamba sisi tu tuachie. Kwa hiyo tuachie, alafu nyinyi si tayari jamani, nyinyi si tuachie, sisi ndio wa Afrika tu, nyinyi sisi weusi weusi. Unaelewa? Twende sisi bana, unajua?
Lakini bado matokeo ukimwangalia Yanga, ukimwangalia MC Alger, hivi bado wanachuana wale.
Yanga na pointi 7, MC Alger ana alama 8.
Ana namba 8. Sasa hapo kwenye kuqualify sasa.
Kuna qualify. Hapo anatakiwa MC Alger atoe draw au ashinde, ndio matokeo yake. Yanga hana cha draw, anatakiwa ashinde ili awe na MC Alger ili aweze kushinda, kufanikiwa kufuzu.
Na Yanga anakutana nani? Kwa hiyo mchezo atakayeshinda ndiye atakayefuzu.
Yes, yani atakaye kwa Yanga akishinda ndo anafuzu, akifungwa akidraw haendi.
Kwa MC Alger anahitaji draw au kushinda. Yaani MC Alger akipata sare anabakia na alama 9, anapita. Akishinda anakuwa na alama 11. Yanga akifungwa hajafuzu.
Akidraw bado.
Akidraw hajafuzu. Kwa hiyo Yanga yeye ni kushinda tu, ndio option moja ambayo anayo.
Kwa hiyo ni ushindi Ni kama iliyowakuta nyinyi dhidi ya Al Ahli Tripoli.
Yes.
Ilikuwa ni kushinda
Tu, hakuna option. Yes, kushinda ili iweze kumtoa. Kwa hiyo hata Yanga anacho kibarua kigumu cha kufanya, cha kushinda. Lakini wale wenzao wana possibility mbili ya kudraw au kushinda. Kwa hiyo akidraw kwao ni his good. Matokeo mazuri wanapita, na kudraw mtu anaweza wewe kama alipigwa hapa mbili na Al Hilal, wale kudraw anashindwa kusimamisha. Sio wenyewe mechi yetu na nani na Waarabu zilikuwa ngumu.
Mwarabu yule.
Sana mechi zetu za Waarabu. CS Function hapa ilikuwa mechi ngumu kweli kweli, kwa sababu when they come here wanakuja na mindset kubwa kwamba wako ugenini, watafanyiwa hujuma, watafanyiwa kila kitu. Kwa hiyo wanajiandaa kwa ile massive preparation, unanielewa? Kwa hiyo tahadhari zote wanazichukua tofauti wanapokuwa kwao. Ndio maana mechi yetu sisi na CS Function ya nyumbani kwao tumewashinda kirahisi kuliko hapa Benjamin Mkapa. Mechi ilikuwa ngumu kweli kweli, ulimi hapa. Unaona, yani ulimi hapa.
Mashabiki mshatoka uwanjani, game inaendelea.
Watu waishatukana matusi yote wamemaliza. Unaona? Kwa hiyo
Unaambiwa dakika 90.
sasa ndio maana nakwambia Yanga na kibarua kizito, kwa sababu wenzao wanakuja hapa kutafuta vitu hivi, draw au kwa dakika za kipindi cha kwanza wanatafuta ushindi, wakiukosa kipindi cha pili wanalinda matokeo, ndio watakachofanya. Tactical approach yao ya kwanza itakuwa ni mechi ni.